Kaka, mambo vipi?
Ah, poa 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 poa.
Unaitwa na
Naitwa Fundi Simon.
Fundi Simon.
Eh,
Wewe ni mkazi wa wapi?
mimi ni mkazi wa Usagara, Usagara Mwanza.
Kama mkazi wa Usagara. Bwana fundi, hapa naona kama unatengeneza tengeneza hapa. Hii sehemu mfundi unavyotengeneza hii una maana gani hapo?
Yeah.
Naona kama vile unaweka weka tu vitu hapa. Hii sehemu inaitwaje kwa mfano hapa?
Hapa ni sehemu ya kaunta.
Sehemu ya kaunta.
Katika huu ukumbi tulidesign hapa tukaona iwe sehemu ya kaunta ili hata kama mtu anapokuwa kwenye sherehe ni sehemu maalum kwa ajili ya kuchukulia kinywaji.
Sawa. Ndio. Ndio.
Sehemu maalum. Ndio maana unaona tunatengeneza vizuri kabisa kwa vipimo maalum ili hata kama mtu anapokea kinywaji chake anapokea ni sehemu nzuri iliyolingana vizuri.
Ndio.
Ndio maana hivi ni vifaa.
Ndio.
Hii pima maji tunaweka pima maji inaenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Hii ni foot tape.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaweka vipimo vyetu vizuri ili kitu kiende sawa sawa.
Kwa maana hiyo bwana fundi, unataka kunihakikishia kwamba hapa nikija nataka huduma ya soda ninaipitisha vipi wakati hapa naona kama mmeweka minondo nini, mna utaratibu upi au kuna sehemu ya kufunguliwa?
Hapa ya hii ni dirisha. Kwa hiyo hapa tutamwaga zege ikawa kama sirabu fulani hivi, ili mtu anapokuwa anapokea soda.
Ndio. Sawa.
Hii ni sehemu ya mlango.
Ndio.
Hii ni sehemu ya mlango.
Ndio.
Mtu akifungua huu mlango anapokea kinywaji anachotaka.
Sawa.
Kwa anapokuwa anapokea kinywaji, mtu anaweza akaweka hapa sehemu ya sirabu tunapomwaga.
Sawa. Ndio.
Ya
Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kaunta.
sehemu ya counter hapa.
Na atakuwa ndani mtu ukiomba vitu anakupa yeye.
Mhudumu atakuwa ndani, wewe unapokea hapa.
Uko vizuri kaka.
Ya.
Asante sana wanafundi.
Sawa sawa.
Na naomba tuendelee na sehemu zingine. Naona kama pale juu kuna nyumba nyingine hapo juu.
Ya.
Sijajua kama hiyo na sehemu hiyo inaitwaje. Labda kama wewe ni fundi sasa, naomba pale ukanielekeze ili nijue kwamba ni sehemu gani na hiyo.
Sawa.
Ndio bwana fundi, naona hiki ni chumba.
Ndio.
Na hapa sasa naona kama kuna mlango hapa mmeshaweka fundi. Hii sehemu inaitwaje?
Katika plana za kudesign huu ukumbi, hapa ni sehemu ya chumba kwa ajili ya watu maalum.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, mtu ana harusi.
Ndio.
Mtu ana harusi, bwana harusi na bibi harusi.
Ndio.
Hiki ndio chumba maalum.
Ndio.
Sehemu ya maandalizi, wanakuwa ndani kwa ajili ya kujiandaa na sherehe.
Na sherehe sasa. Ndio.
Yaani hiki tuseme ni chumba maalum kwa ajili ya mtu maalum muhusika anayehusika na sherehe, bwana harusi, bibi harusi. Na hapa ndo itakuwa sehemu ya jukwaa.
Ndio.
Hii sehemu yote itakuwa sehemu ya jukwaa. Jukwaa yani yale majukwaa ya kisasa.
Ndio. Na maana unataka kuniambia hapa mnatengeneza kisasa.
Jukwaa la kisasa.
Ndio.
Yeah.
Safi. Bwana fundi, nataka niulize kitu kimoja. Kwa mfano bibi harusi sasa kaja amevaa vibaya. Kwa mfano amevaa vibaya, tuseme.
Sawa sawa.
Anataka sasa kubadili nguo. Ina maana hiki chumba kitatumika na hayo maswala, si ndio?
Ya, hiki chumba kitatumika kwa ajili ya kubadilisha nguo bibi harusi.
Sawa.
Yaani hiki chumba ni chumba maalum kwa ajili ya mabibi harusi na bwana harusi.
Ndio.
Yeah.
Asante sana mwanafundi, naomba tuendelee tena na sehemu zingine. Pale naona kama vile kuna kanyumba nyumba pale. Kuna nini pale bwana fundi?
Hapa naona kuna madirisha manne.
Ndio.
Unaona kuna madirisha manne.
Ndio.
Na hili ndo shimo.
Ndio.
Hii ni sehemu maalum kwa ajili ya choo.
Ndio.
Choo na bafu. Ya, itakuwa ni nyumba ya choo.
Ndio.
Ya.
Asante sana bwana. Na hizi naona kama ni tofali hizi. Hizi tofali mnaenda kuziezeka wapi bwana fundi? Kama naona kuna tofali zimebaki.
Hizi tofali sasa zitatumika kwa ajili ya kazi kutengenezea majukwaa, sehemu za kutungilia. Ndio maana unaona hii kazi tumeshamaliza kuwezeka.
Sawa. Ndio.
Kwa hizo tofali zitatumika kama kutungilia umo, kutengenezea majukwaa.
Sawa. Sawa.
Na hizi tofali ndogo ndogo hizi kwa ajili ya kulevo sasa hapa chini.
Hapa chini sasa, hapa chini.
Sisi mafundi tunaita paving.
Ndio.
Kwa jina jingine tunaita pavement.
Sawa kabisa.
Ya, hizi zitatumika kwa ajili ya kulevo sasa hapa.
Kupapanga hapa vizuri pakawa vizuri.
Panakaa vizuri. Na maana ukumbi utakuwa na mandhari mazuri.
Maana ni ukumbi wa kisasa. Ukumbi utakuwa na mandhari mazuri.
Mmejipanga wanafundi, mko vizuri sana. Na maana ndugu mtazamaji wa Shipula Media, huyu ni fundi ambaye anatuhakikishia kwamba hapa masuala yatakuwa vizuri.
Tuko vizuri.
Hakuna kitakachoharibika hapa. Mambo yatakuwa vizuri. Anatuambia hapa kutakuwa na choo, kutakuwa na sehemu ya kubadilishia nguo hapa, kutakuwa na counter pale hivi ya bwana fundi. Sehemu gani ile bwana fundi?
Ile nyumba unaona dirisha hapo na penyewe kutakuwa na sirabu kama counter.
Ndio.
Maana yake hapo ni jiko.
Ina maana mtatengeneza kama counter pale.
Hilo jiko sasa, hilo ni jiko.
Hilo ni jiko, sehemu ya nyama nyama nini?
Sehemu maalum sasa kwa ajili ya msosi.
Ndio. Kwa maana hiyo
Masuala yote ya menu yatakuwa kwenye hicho chumba.
sawa.
Yeah.
Pale chini sasa pale unaona kama kuna sehemu tu mtaweka nini pale, kuna vitu maeneo yote yamekaa wazi.
Hapo sasa ni sehemu kwa ajili ya watazamaji wenye kadi, yani wageni mbalimbali. Wageni waalikwa nini watakuwa na kaa hii sehemu ni kwa ajili ya wageni wote. Na huu wazi hapatoshi, hapa kwenye huu wazi tumeacha kwa ajili ya matenti yale ya kisasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Matenti ya kisasa yatasimama kwenye huu wazi.
Ndio.
Yatasimama hapa, wengine watakuwa wamekaa kule. Yani kwa kifupi, ukumbi ni wa kisasa sana.
Ndio. Kwa maana hiyo mfumo wenu sasa mnataka kutengeneza ukumbi wa kisasa zaidi.
Ukumbi wa kisasa zaidi.
Asante sana bwana fundi. Tutaendelea tena na mahojiano haya kabla ya ukumbi kumalizika. Kwa maana hiyo ukumbi sasa huwa hapa sasa mnategemea kupiga plasta hapa au umeshamaliza hivyo au?
Huu ukumbi utapigwa plaster, utapigwa skimming, kuna rangi za kisasa.
Ndio. Ndio.
Na kuhakikishia ndani ya mwezi mmoja ukumbi utakuwa tayari, maana bajeti yote tulishaipitisha, tumesha saini kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna swala litakalokwamisha juu ya ujenzi huu.
Bwana fundi, na asante, endelea na kazi njema.
Haya, asante, nashukuru.
Asante.
Haya.
Ndugu mtazamaji wa Shipula Media, tulikuwa tunaongea hapa na fundi wa ujenzi. Ametuhakikishia kwamba kufikia mwezi wa 6 tarehe 15 ukumbi utakuwa tayari umemalizika. Na wewe kama ni mdau na mpenzi na mshabiki wa Shipula Media, tunakukaribisha sana kwenye ukumbi, utakuwa tayari. Na fundi tumezungumza naye hapa, ameshamalizana na boss. Ina maana akwambia kwamba kila kitu kimemalizika hapa. Ina maana wametegemea wao kumalizia tu ujenzi na nini, mambo yawe fresh. Karibu sana na mtazamaji wa Shipula Media. Asante sana.